Mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Leon Lawrence Sambala, ni mwigizaji wa Kitanzania au kwa wengine wanapenda kuniita King of Drama au Luni Bongo. Historia yangu ya kifupi ya kisanaa, kwanza kabisa na diploma Performing Art Bagamoyo, ambao wengi wanajua ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Baada ya hapo nikaingia katika industry ya Bongo Movie, nikaanza kuproduce filamu ya kwanza ambayo inaitwa Beautiful Poster, ya pili inaitwa Riziki, nikaja nikafanya Mkata Kucha. Filamu zote nilizozifanya zinafanya vizuri sana sokoni, na pia imeweza kunipigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nashukuru sana. Kuna changamoto nyingi nakutana nazo haswa katika upande wa kuproduce film, kwa sababu najikuta muda mwingine sina management. Yaani ninapozungumzia management ni sina manager, umeona, sina mtu anayenisimamia, umeona. Sasa unajikuta kwamba labda umeandaa bajeti yako labda ya filamu labda mfano ya milioni 4. Umeona, umeandika bajeti vizuri. Sasa kila unavyoingia location, changamoto unazokutana nazo unakuta labda mwigizaji aji muda unaotakiwa. Labda mlipanga kuanza kushuti saa 2 asubuhi, yeye anakuja saa 5. Umeona? Sasa unakuta kama ulipanga kushuti movie siku 5, inaenda paka siku 8. Kwa unakuta ile bajeti yote inaisha. Sasa hapo kama ngopo na manager, hata ukimueleza ile situation, anaweza kaingia mfukoni kuweza kuongezea hiyo hela. Inakuwa hakuna. Kwa hiyo unajikuta kama ulipanga kufanya kitu kizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona? Na changamoto nyingine ambazo zipo, unakuta yani kwamba labda ulifikiria labda aigize mtu fulani, labda ni msanii ambaye hata kama sio star, lakini sasa unakuta unaambiwa lazima umchezeshe star kwa sababu yeye ndo anauza sokoni. Sasa unajikuta sasa kama bajeti yako kama mwanzo nilivyosema uliandaa milioni 4, alafu unakuta labda msanii tu mkubwa mmoja anataka milioni 2.5 au milioni 2. Unakuta sasa inakuwa ni ngumu, inakuwa sasa inabidi sasa uanze kufight upya kuitafuta ile hela. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo hivyo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, nimekuwa kimbilio la watu wengi kwa sababu Splash yashasambaza movie zangu, Steps Entertainment yashasambaza movie zangu, Halisi Film washasambaza movie zangu, na kuna jamaa mmoja anaitwa Sam Entertainment naye ashasambaza movie zangu, na kuna kampuni moja ambayo inaitwa Nafrica Film ambayo ni kampuni ambayo nilifungua mwenyewe kwa kupigana kwangu. Kwanza kabisa uje watu wanashindwa kuwa wabunifu. Umeona, watu wanashindwa kuwa wabunifu kwa sababu gani? Sasa hivi kuna fursa moja iko DSTV, wanachukua filamu zetu za Kitanzania. Kuna Sibuka wanachukua filamu zetu za Kitanzania. Kuna Channel 5 Weekend Movie wanachukua filamu zetu za Kitanzania. Kuna Azam TV, lakini best kabisa ni DSTV ambao kila siku wanakuja wanatupa nini budget za series tunafanya. Kama ukiona Kapuni series au DSTV, ukiona Sarafu au DSTV. Umeona? Kwa watu ni wavivu tu. Kama sasa hivi nimefanya movie ya Mjerumani, nimeuza DSTV, nimepata budget nzuri sawa, wakina JB wanaishi. Umeona? Sema tu watu waoga, DSTV fursa ipo, Azam fursa ipo, ni mradi tu kufanya kazi zilizo bora basi. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa mashabiki zangu. Mnanipa support kubwa sana, naona kazi zangu zikitoka mnanisupport sana, na hata sokoni wanapenda kazi zangu kwa sababu mnazinunua vizuri sana. Sema tunataka niwaambie sasa hivi kitu kimoja kikubwa sana. Kaeni mkao wa kula. Sio kwangu tu, kwa waigizaji wote na kwa maproducer wote wamejipanga katika mpango mmoja mzuri sana. Ila soon na movie yangu moja inaitwa Mjerumani. I say naogopa kuongea sana kwa sababu nyinyi ndio mnaoniangalia na nyinyi ndio mnanipa ushauri. Hebu muangalieni iko kitu afu mtakuja kunipa point. Respect.